Njaro Media, sisi ni wakali wa update. Moja kwa moja leo tumefika mpaka nyumbani ambapo anapatikana mzee Ally Samatta, babake na mchezaji nguli kupitia mipaka Tanzania. Anamzungumzia Mbwana Ally Samatta, ambapo tunafahamu jamaa amenyanyua ndoo kule Ugiriki kupitia kikosi cha timu ya soka ya PAOK. Sasa ni moja kati ya mambo ambayo makubwa ambayo Mbwana Ally Samatta anafanya ikiwa ni mwendelezo wa kulitangaza vyema taifa la Tanzania. Tupo na mzee Ally Samatta. Mzee, kwanza kabisa habari yako?
Habari yangu mimi ni safi kabisa. Habari yako na wewe?
Wema?
Kwema.
Bana, kwa majina kwa watu ambao wanakufuatilia ni nani mzee Ally Samatta? Kuna ambao wanataka kufahamu kiundani zaidi.
Mimi ni mzee Ally Samatta Pazi, Mzaramo aliyeendelea.
Mzaramo aliyeendelea. Bana, mzee wangu, kwanza ongera kwa sababu kijana amefanikiwa kuwa champion kupitia ligi ya Ugiriki. Una yapi ya kuzungumzia kuhusiana na ubingwa ambao Mbwana Ally Samatta ameupata?
Sio wa kwanza, amekwenda Ugiriki pale, ameikuta timu ile ilikuwa katika msimamo wa ligi ilikuwa ya 5. Alivyofika yeye pale pamoja na wenzake, sio yeye peke yake, pamoja na wenzake, ameendeleza ile timu mpaka imechukua ubingwa ikiwa ugenini. Unaona? Kwa hivyo wamemaliza ligi wale wakiwa na pointi 80, inayowafuatia ambao wanacheza katika UEFA ligi, nani wale Panathinaikos ya Ugiriki, wale wamekuwa wa pili, lakini wao wamekuwa wa kwanza. Mwakani wanacheza Champions League. Nafurahi tu kwa sababu sio mara yake ya kwanza. Genk kule Ugiriki, nini Ubelgiji alifanya hivyo hivyo. Naona hata pale Fenerbahce alivyoondoka tu wale wakawa mabingwa, lakini alishiriki katika kucheza michezo ya nini ya ligi ya Uturuki. Kwa hivyo nafurahi na Watanzania wale wanaomtakia mema, wanaomuombea, kwamba hawajui watu kwamba kitu kama hiki nchi yetu inaletea sifa kubwa, hata wawekezaji wa kawaida hawa kwa kitu kidogo tu hiki anaweza kusema Tanzania, hebu nende nikawekeze Tanzania, lakini wengine hawajui, wanazidi kubeza. Unasikia? Nafurahi kwamba nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa mnapata yale yanayotokea duniani kila wakati. Wewe ni wa pili sasa kuja kunihoji kuhusu swala hili la Mbwana kunyanyua ndoo kule Ugiriki. Wewe ni TV ya pili. TV ya kwanza tayari imeshakuja na hakika zitakuja nyingine nyingi na nyingi. Yote ile nyinyi mna ufahamu kitu kidogo kabisa kinaipaisha nchi yetu juu, lakini watu hawajui. Wangekuwa wanajua wasingekuwa wanabeza uchezaji mpira wa Mbwana akiwa katika timu ya taifa, kwa sababu huwezi kucheza vizuri wakati wachezaji wenzako ambao unacheza nao umefanya nao mazoezi siku 3 au siku 4 au siku 5. Kule anakaa muda mwingi na wachezaji wenzake, ndio maana anacheza vizuri. Alafu wako mafundi, Wako mafundi. Kwa hivyo ukicheza na mafundi na wewe utakuwa fundi. Sawa na kuku mweusi akikaa katikati ya kuku weupe, huwezi kumuona kuku mweusi, lakini kumbe mweusi yupo hapo.
Okay, asante sana. Lakini tunafahamu Mbwana Ally Samatta amekuwa ni mtu ambaye kila sehemu anayoenda mafanikio yanakuwa nyuma yake. Nini siri ya mafanikio ya Mbwana Ally Samatta?
Siwezi kusema vipi, lakini Mungu anamjalia. Unajua Mbwana Ally Samatta Mungu wake wa pili ni mimi. Mungu aliye juu na Mungu aliye chini. Kuna miungu wawili, Mungu aliye juu na Mungu aliye chini. Mungu aliye juu ni Mungu tunayemjua, Mungu aliyeumba kila kitu, na Mungu aliye chini ni baba na mama. Sasa nimebaki mimi baba, Mungu wake wa pili. Naomba kila siku kwa Mungu aliye juu kwamba mtoto wangu afanikiwe. Ndio maana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa bahati. Ukikosa bahati, kila timu unaokwenda wewe utakuwa unaboronga, utakuwa unaifelisha timu. Lakini fikiri Aston Villa alivyokwenda ilikuwa anataka kushuka daraja. Unaona? Lakini alivyoingia yeye pale Mechi mbili tatu zilizobaki Aston Villa wakafanikiwa, wakabaki katika ligi ya Uingereza, lakini ilikuwa takushuka daraja ile, ndio maana wakamchukua yule mbwana mfungaji aende akafunge, wabaki katika ligi. Wakafanya hivyo kweli, wamebaki katika ligi. Aston Villa ya Uingereza ilikuwa timu ya mwisho.
Na alishinda goli mbele ya beki bora dunia Van Dijk. Ile mechi kwanza uliitazama ile Liverpool na Aston Villa?
Ile ilikuwa Liverpool na Genk, ambayo yeye ndiye alimfunga goalkeeper bora wa dunia. We fikiri, ilikuwa ni Genk ile inacheza na Liverpool, alimfunga goalkeeper bora wa dunia Alisson Becker.
Ilikuwa ni Genk kumbe.
Alimfunga Ubelgiji, goli lake wakalikataa kimazabezabe tu, akaenda kafunga goli la aina ile ile ndani ya Anfield wakicheza na Uingereza. Ndio maana Aston Villa wakasema hata huyu mtoto njoo hapa tuone shughuli yako. Wakaona shughuli yake, wamebaki katika ligi.
Na ndo kipindi ambacho Samatta wakati upo Aston Villa kulikuwa na comment nyingi sana kutoka kwa Watanzania wakimlaumu yule mchezaji Jack Grealish wa Aston Villa ambaye sasa hivi kaelekea Man City. Zile comment ukiwa kama mzazi zilikuwa zinakuumiza kwa kiasi gani?
Zilikuwa zinaniumiza sana kwa sababu bwana ni Mwafrika na wao kule ni wazungu. Kwa hivyo mzungu versus Mwafrika, Mwafrika huyo utashindwa tu. Sasa nilikuwa nawabeza, plus yeye mwenyewe amewaambia mara nyingi katika media kwamba jamani, niacheni tu nicheze mpira, huyu Grealish anipasi, mwacheni tu asinipasie, lakini wengine watanipasia nitafunga. Lakini bado aliwachombeza wala hapana, huyo lazima afukuzwe katika timu, hata kocha naye atakuwa afai kama mfukuzi huyo, yeye haoni kwamba wewe ukikaa nafasi ya kufunga hakupi na you see. Lakini yote kwa yote, Mbwana ni mvumilivu na mtulivu, unalomwambia anafanya, nenda pale anakwenda, anapokwenda napo, kwa kuwa ana bahati. Bahati nalo usiliweke kando. Bahati katika timu nayo inasaidia kweli. Kama mchezaji ana bahati, basi utaona timu yako inapaa juu na juu. Asante.
Okay, sawa, niseme tu asante kwa muda wako mzee wangu, na natumai tumepata mambo mengi sana kuhusiana na Mbwana Ally Samatta, lakini tumefahamu vitu vingi kutoka kwa mzee wetu mzee Ally Samatta. Lolote ambalo ungependa kumalizia kupitia watu ambao wanatufuatilia?
Mimi kama mzazi wa Mbwana Ally Samatta, personally, binafsi, nawataka wa Tanzania wasiibeze Tanzania, wasiibeze. Yani ukikibeza kitu chako kama vile una wewe huyu na huyu ana mke, alafu mkifika sehemu fulani wewe unambeza mkeo, unamfuatilia mke wa mwenzako, sio kitu kizuri. Eventually jioni mnakwenda tena kukutana ndani ya nyumba kwa mwanamke yule ambaye uliyembeza. Tusimbeze Mbwana just for the sake ya kumbeza tu kwa kuwa humpendi au umfanye nini, eh? Kwanza kumbuka nchi ya Tanzania inatakiwa ipae juu kwa namna yoyote ile. Kila unapopata popote pale mtu anayebeza wewe unaifagilia, wanasema kwamba Tanzania ndio iko juu. Sasa hivi Afrika Mashariki na Kati, Tanzania iko juu katika mambo mengi sana. Ndio maana mikutano mingi ya kimataifa inaletwa Arusha, Tanzania. Wao wanadhani bure, sio bure. Wanaona sisi tuko watu wazuri, peaceful, serikali yetu inaongozwa vizuri, watu wake wazuri, hawana makeke makeke. Burundi wanataka kuja wote karibu huku Tanzania, lakini hatuwezi kuwa na nchi ya Burundi yote ije Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuzuri. Burundi moja alikuwa anamwambia nini Burundi mmoja, hii bwana, hii nchi bwana nzuri bwana, kama ningekuwa mimi Tanzania ningejivuna kweli. Hii nchi nzuri, hawana fujo, hawana lolote. Sisi kule kwetu, unaona, Mrundi anamwambia Mrundi mwenzake. Ndio maana wengine mpaka sasa hivi wakimbizi kwao kule kuko shwari sasa, lakini hawataki kurudi kwa sababu hawajui labda kesho na kesho kutwa kitatokea tena kibaya, tuanze kukimbia na mizigo yetu na hivi. Kwa hivyo tusimbeze Mbwana, ni Mtanzania mwenzetu, tumpaishe hata pale anapofanya vibaya.